Kama na 5,000 na gari yenyu.
Ndio nasema mkitaka kutupiga ngeta mtupige.
Kama na gari yako na 5,000.
Ndio nasema hata mimi niko na vijana lakini iwezi kuwa hivyo.
Wewe kama uko na gari yako kuja na 5,000 ubebe takataka.
Haiwezi kuwa hivyo.
Acha kutuambia mama.
Mama umeumwa na leba, kijana wa mtu aende jela ndo raha yako.
Wewe kama una vijana enda ulale.
Ndio nakwambia vijana
Surely. Umeumwa na kitovu.
Kama kijana wako uko na kazi huko, sisi una kazi.
Na simuchague basi hata wenye wanakuja kununua.
Peleka ujinga wako huko mama.
Mbona wanunuzi usichague? Umesikia?
Sasa sisi mtupe pia sisi, kwani sisi si vijana?
Utafute kwenu huku.
Oh, wewe si wa huku kwanza, wewe ni wapi? Wewe ni wa huku na kukuonaje?
Utajua mimi ni wapi.
Wewe ni wa huku wapi? Sema wa huku wapi na utupeleke kwako. Wewe ni wa huku wapi na utupeleke kwako?
Muibe vitu zenye
Wewe ni wa huku wapi tupeleke kwako? Kwangu ni block 41 Machanga, kwako ni wapi?
ndio nauliza aje?
Kwako ni wapi?
Nalipaga. Mimi sitaki hapa si machanga.
Wewe kwako ni wapi? Wewe bana wa huku, peleka ujinga wako huko.
Hapa si machanga. Mimi ni mjinga.
Peleka ujinga huko.
Mimi si mjinga. Watu utajua mimi ni mjinga.
Wewe ni mkazi wapi mama?
Mimi unaona hapa Githurai?
Hii ni kazi yetu.
Mimi ni Githurai. Mwenye anataka kunijua vizuri.
Aende huko.
Hapa ndio nilianza kupika chakula Githurai.
Weka.
Na sasa hii yote imejengwa nikiwa wapi? Sisi mwenye huyo alitulipisha 15K tukashindwa kuli na ndio ikasanyata hapa. Sasa mwenye ametulipisha atoe na hiyo pesa kidogo ndio tutapea kazi.
Nani amewalipisha na pesa kidogo?
Hawa county council ndio wamesema watatoa.
Wamewalipisha pesa ngapi?
Sijajua ni watali wamelipisha, lakini sisi
Umesema hawa kina hii group ingine na inawalipisha 15,000. Si ni kweli? County imewalipisha pesa ngapi?
Mimi sijajua wenye wamelipisha, lakini
Na umejua vipi hawa walilipisha 15,000 na hujui county?
na kama unajua ndio nauliza aje, county council ni ya kutoa takataka mpaka town, si ndio? Si ndio? Mimi ile pesa natoa ya ushuru imenisimamia kuokota takataka, unajua hivyo? Imenisimamia. Hata hii security askari mimi nimesimamia pesa, mimi nanunua sukari, nanunua kila kitu, unaona? Kwa hivyo wako na haki ya kuja kunitolea takataka, kwa hiyo si zuiliwe na mtu.
Lakini tukiangalia utaratibu ya saizi, hata wewe penye unakaa najua takataka huwa inachukuliwa, si ni kweli?
Hata watu wako tukilipa, tutakuwa tukilipa,
Mahali unaishi takataka si huwa inabebwa?
huwa inalipia.
Si kuna hao wenye huwa wanalipa, hata hizi nyumba za Ruto hapa nyuma zinabebwa takataka. Ndio nauliza aje utaratibu ya hapa kwenyu hapa Bama mnafanya namna gani?
Lakini sasa Sasa tulikuwa tunataka itakataka itolewe yote, alafu sasa tupangilie mwenye atakuwa akitutolea. Juu hatutaki takataka irudi hapo tena.
Walipi maji, walipi nini?
Watu unatulipiaga. Kwanza hata hiyo inaongea.
Kelele kelele. Walipi maji, walipi ni kitu yoyote, wako tu bure.
Hatulipagi nyumba yetu, tunatulipiaga. Tumemaliza.
Na mama wenyewe hapa nyonyo nyonyo nyonyo.
Kama inakuuma ugoje.
Unataka tukakukule. Unataka tukakukule. Kwenda na hoteli yako huko kapikia watu chakula chako.
Mpaka watu wa kutuharibia wengine wanakuja hapa kutuharibia.
Sema ngema. Sema ngema, wacha kusema watu. Sema ngema. Unanipeleka wapi? Ati watu sema ngema. Na kwambia wanikute kwangu Lumumba. Ai, na ukitishwa. Mimi sitishwi. Kwangu na siku ulifukuzwa na polisi ulikaa wapi?
Sawa.
Tangazo. Hata nikuondokee.
Hata mimi unipishi.
Ulifukuzwa na polisi ulilala wapi?
Unakuja kutuharibia hapa.
Enda kabisa hakuna. Nyinyi ni wavivu tupu. Wavivu, kafira wanaigota. Hawa ni wavivu, hawataweza kurokota hizi takataka. Wavivu. Watu wa mchele. Watu wa mchele wataweza kazi gani?
Hii tenda, hii area kumekuanga na issue na garbage. So mi tukaanza kusafisha hii mtaa. Tukasafisha, tukasafisha. All of a sudden ati kikundi inajiita Bomali wakatokea. Ukishasafisha mtaa, alafu mtu akuja atokea anataka kujoyride. What do you expect? Hawa vijana wamechoka, wametoa nguvu zao. Wameamua aje hapa ndio kwenye tutatoa kitega uchumi yetu. Tutaokota makaratasi tuweke kando, tutachukua scrap tuweke kando, tupate kitega uchumi. Lakini saa hii kama wewe mwenyewe mwenye uko kwa hiyo ofisi, unajua kama mpaka mama mboga mwenyewe analipa ushuru. Kuna watu hapa wanafanya mabiashara za mamilioni ya pesa, hawataki kulipa hata vijana hata shilingi 10. Wewe kama mama, hii ni nchi gani hii tunajenga? Mtu anatengeneza, ako na biashara, anaingiza mamilioni, anapeleka mzigo hata nchi za nje, lakini hata pesa ya takataka peke yake wanasikia uchungu kulipa vijana. Kwani watu wanatakaga vijana waishi wapi? Mimi niliona vijana wa bondeni walikuwa wametengwa, nikawaambia kujeni, tutafanya kazi pamoja. Na mimi hata ukiona natoa fujo, natoa fujo sababu ya hawa vijana.
Sitaki kesho nikutane na mmoja ati amewekwa taya anachomwa. Ni muda mrefu sana tujasikia vijana wakiwekwa taya wanachomwa. Ni kwa sababu ya nini? Badala watafute wajue suluhisho ilitoka wapi. Wao wameona ni mahali pa kutukandamiza. Na hiyo kila mtu anajua constitution yake. Hii leo unasikia ati askari na bunduki. Kwani askari wamelaaniwa ama ni nini? Takataka mnatuletea askari na bunduki. Ruto, hebu angalia hii maneno. Watu hawalipi ushuru, hawakujiwi hata na bunduki. Lakini takataka mtu anakujiwa na bunduki. Kwani tumekosa nini hiyo? Sisi ni vijana tunajitafutia. Na mimi ni kitu nitawaambia, mtu anabishana angoje mpaka 2028 ndio nitaacha kukua youth. Msiangalie ukubwa wa mwili mkifikiria mimi si kijana. Mimi bado ni kijana. Na mpaka 2028 ndio nitaacha kuwa youth. Na nitaacha hapo kama kuna msafara mzuri umeelekezwa. Hawa vijana wako na muongozo mzuri. Si ati kugandamizwa kila wakati kwa sababu hatuwezi ongea. Saa hii we stand up for our right and we will fight for it. County kesho mukitaka mkuje mtoe hii skip hapa. Hatutaki kusikia vita ya vijana kupigana. Hii area ilikuwa imetulia na msikuje kutuletea vita. Tulikuwa tumetulia na kila kitu ilikuwa inafanyika kwa amani. So msione kuna mtu amekuja huko amepewa pesa na tunataka kujua nani huyo amepewa pesa mwenye tunasikia ako na authority from above, ameorder kazi kuja ifanyike. I know the person who has authority from above ni Ruto peke yake. Hakuna mtu mwingine. And this county inakuwa led by Susan Kihika. If Susan gives that authority, will be much appreciated. Na kitu mimi najua, Susan hawezi piga vijana. Hiyo ni kitu yenye najua. Niko 100% sure. Susan hawezi pinga vijana. Hata mfanye nini, muruke chini murudi. He always sides with the boys. Na boy child ameumia na ni time yake kuamka. Hakuna kuumia tena, hakuna kuandikiwa makesi zenye hatujui. Vijana wengi wako huko juu na hatujui sababu ya vitu kidogo kidogo hivi. Mimi nakuwa na wivu na mtoto wako, kesho namsikia ako Kerema. Kwani hivyo ndio tutaishi? Mandugu zangu na dada zangu, wengine hapa ni wazazi wangu. Mpaka wengine ati mnapigana na mimi surely. Mnaona mpaka nafasi zote mmepewa nafasi huko ndani imewatosha, bado mmekuja huku nje mmenyakua. Kwani mnataka hawa vijana watoe wapi shamba? Mnataka wapate wapi hata nafasi yao ya kujishikilia? Wakikuja kuwaomba mtaki kuwapea, wakijituma bado mnawanyang'anya. Kwani tunaishi wapi? Hii skip imenunuliwa na pesa zetu. Si tumelipa county lini license. Tumewalipa dumping fee. Kwani sisi pesa yetu ni scam ya wengine ndio si scam? Tupatieni estate ingine yenye inapelekagwa skip. Inaenda inaokota takataka bila watu kulipa. Watupatie tu example ya one estate yenye inaenda. Kama unajua ni wewe umefanya hivyo, may God, Mungu akupunish kwa sababu ya kunini kusumbua vijana.
Toka tu hapa ndani. Gari yetu tunakuja leo.
Hii group yetu Sydney Bondeni Reformed. Tumeungana na Masi, na Masi anatufacilitate ya transport. Na kuclarify tu, for clarification, hiyo misinformation wanasema ati sisi ati tuna overcharge, sijui tunataka ku overcharge 15,000 sijui nini, hiyo ni misinformation, na sisi tumesema hakuna kitu kama hiyo. Sisi hakuna kitu bei tumeongea na mtu yoyote, ndio sisi wenyewe tulikuwa tunataka tukae chini na management ya hapa ndani ndio tujue ni bei gani tunaweza lipisha hawa watu, tukae chini tupige hesabu na tujue ni bei gani tunaweza kulipisha watu. Hiyo maneno ya kusema sijui ati sisi tunalipisha 15,000 tuko juu sijui nini, hiyo ni misinformation na hakuna kitu kama hiyo.
Atashangaa. Si ndo tulipatiwa kazi ya takataka ya kuchukua hapa. Ndio hao wanatugeuzia, wamepewa pesa, wameleta hapa watu wa county, wanataka sasa hao watu brobe wachukue hizo kazi zetu. Na ndo tunawauliza aje, tusipofanya hii kazi, wana expect tufanye kazi gani nyingine? Ama wanataka tuwaibie? Hapo walipe rent, wafanye kitu yoyote. Sisi ni watu wa takataka. Sasa tunawaambia aje hao machamano huku ndani, hizo mambo za takataka haziwahusu. Hiyo ni kazi yetu. Kama kuna mtu mwenye ako na certificate ya kupeleka ama ashalipa license ya takataka, akuja achukue hapa, lakini watutolee ni account. Hivyo ndo tunaweza sema tu. So in short ni aje, hii kitu itolewe hapa. Watu wengine hata kama sisi tutapatiwa kazi ya takataka, kama watapatiwa watu wa biashara ni sawa. Pia hao ni watu wetu, tunatumia gari moja, tutakuwa tumebenefit. Lakini nini account itolewe hapa, haifai kuwa hapa, inafai kuwa town. Hivyo ndo tunafaa tuseme. So huyo chairman wa hapa anajaribu kuwapumbaza akili. Si tu yuko hapo na si tu yuko kunegotiate naye, na hakuna pesa tutachukua yake. Si kazi yetu ni takataka na tuna respect kazi yetu. A respect kazi yetu, si tumrespect. Hivyo ndo tunaweza sema. Na tujazoea hongo, si tumezoea kula yetu Ngumu. Tunafanya kazi ya takataka, si ati tunafanya kazi ingine. So yeye achane na sisi, yeye ashughulike na huku ndani. Kama anaangalia watu huku ndani hawaangalie, achane na sisi. Yeah. Si life yetu ni takataka, tunaishi na takataka, tunalea watoto wetu na hii takataka. Sasa akitaka kutuharibia hii kazi, anataka tukule wapi? Mimi sina issue ingine, ni hivyo tunaweza mwambia achane na kazi yetu ya takataka.
Sana sisi tunawaambia hatutakubali hao wanapeana peana pressure huko, wanakuja hapa, sisi tuko hapo kwa ground, hatutakubali.
Tutakuja kukata mtu mmoja na nakwambia, naona hii tumbo.
Hakuna mtu atachukua hapa takataka. Sisi vijana wa Bondeni ndo tunachukua hapa takataka na hakuna kitu ita change, ni sisi tunachukua hapa takataka.
Utanijua hiyo kidhireta utaniambia.
Na hii skip county
Hiyo ni hivyo ishe.
Hiyo pikipiki yako
kuja itoe.
Na hii skip county kuja itoe hapa hivi.
cheka. Mtu mmoja wale mamangu
Hatutaki hii skip hapa. Tumekuwa hapa hiyo miaka yote haijai kuwa hapa na tumekuwa tukiitisha ikujagi. So tunashangaa hatujui. So tumesema tutaki kuiona hapa, tutaki kuiona hapa.
utanijua.
Si wenyewe tutaendelea kuchukua takataka vile tulikuwa tunachukua kama kawaida.
Wale mamangu mimi. Enda ulize Lord, utanijua.
Hiyo mambo mengine si tutakusikia.
Utanijua. Mimi siepagi, utanijua.
Asante.
Na mimi si muoga.
Ndio
Panjie.
Leta hii ni nani? Ni Kanjo yenyewe.
Ni county government wameleta hii skip hapa hivi.
Na sisi tunalipa license.
Contention sasa sijaelewa, ni kama wanataka wanyang'anye vijana hii kazi. Vijana wamereform, wametoka kwa crimes, wameamua chukuaga hizi takataka wapate kitu ya kukula, watoke kwa crime, lakini tena wanataka wanyang'anye hii kazi. Si unaona ni kama kuambia vijana tena wabebe panga warudi kwa crime. Yeah.
So Kanjo wenyewe ndo wameleta hii.
Kanjo ndo ameleta hii nini hapa hivi.
Ambia Susan alituahidi atatunza vijana, lakini tumeanza kudhulumiwa.
Na mama pia mwenyewe alituahidi, alituambia September. By the way, alituambia September nini zote zina expire, nini zote za takataka. Nini zote zilikuwa na expire mwezi wa 9. Sasa tunashangaa tena mama, tena ukitaka tena sisi na ulikuwa umetuambia si vijana utatuprioritize. Tena ukitaka kuturudisha ile fight tumeanza tena uturudishe 10 steps backwards. Unaona utakuwa umetukosea kama vijana mama. Sisi tunakwambia mama, vijana tu uone kuna watu corrupt mama. Kwa hii section kwanza ya takataka imekuwa very very corrupt, very very corrupt. Hawa watu wadogo, wakulima wadogo wenye wameingia kwa industry juzi juzi, tumekuwa tukidhulumiwa mama. So sisi tunaomba watu wakubwa wakubwa ama mabwenyenye pia wa step wakae tu kando, wakae kando, si vijana wenye tumereform manze tu take kuanzia hapo hivyo.
Sasa sijakwambia unakata nitoke kwa gari. Unakata nitoke kwa gari, tunaongea vijito huko na unakata nitoke.
Pia sisi. Sema.
Tuchukue, tunasemaje?
Sasa wewe useme.
Kazi ni hawa.
Tunaomba kazi.
Toa hii takataka hapa ya kaunti.
Shika, shika uongee. Silikupe.
Kama kazi yako usiongee na kazi yako si takataka. Ongea kwa kazi yako. Hata mimi siwezi kuja kwa kazi yako ya welding nianze moshene. Kwa kazi yako ni kazi yako. Wewe unaunda hii, unda hii. Kazi yangu takataka chana mimi kazi yangu takataka. Hiyo ujinga tofauti. Tembea jana walikuwa kutoka mbali mpaka hapa. Wamekuona kwa picha wewe.
Karibu nipigie simu.